Tuko na mkurugenzi wa Happy Collection, mmoja kati ya wadada ambao wanafanya biashara za mavazi kwa sasa kwa hapa Dar es Salaam, lakini pia delivery inapatikana. Happy, mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Umependeza sana bibi.
Nashukuru Mungu.
Unaendelea kunawiri.
Sema inshallah.
Inshallah. Idea ya kuja na ubunifu wa mavazi, pengine kuuza biashara hii ya mavazi, ingawa ni wengi ambao wanaifanya, ila nao kasema kwamba hapana, na mimi lazima nianzishe brand yangu ya Happy Collection. Dhumuni kubwa ni kuweza kutoa mavazi ama kuweza kuuza mavazi kwa wakina mama, wakina baba, jinsia zote. Wazo lilianzia wapi?
Wazo kwanza moja ni kitu ambacho nakipenda. Yani nikiwa nikipita Sinza wapi madukani natamani sema natamani siku ya siku na mimi nifanye kitu kama hiki. Huwa natamani yani nikiona duka zuri nasema Mungu nisaidie na mimi nifanye kitu kama hiki. Kiukweli yani kuhusu wazo kuhusu nini ni kitu ambacho nakipenda kuuza mavazi sababu mimi mwenyewe napenda kushaini. Ndio maana nikapata wazo la kuuza nguo za kike na za kiume.
Kwenye kupata wazo hilo la kuuza mavazi ya kike na ya kiume, unadhani changamoto ipi ambayo ulitazama ukasema kwamba nije na engo hii ya kuuza mavazi yote kwa pamoja, licha ya kwamba kuna maduka specific kwa ajili ya mavazi ya kiume na mengine kwa ajili ya kike, ila ukasema hapana, ngoja mimi nifanye biashara zote kuuza mavazi ya kike na ya kiume?
Moja kwa eneo ambalo nimefungulia biashara yangu kwamba nilifungua mavazi ya kike na ya kiume, niliona mkusanyiko wa watu kwamba kuna mkusanyiko wa watu wengi, alafu pia nikasema nisifungue tu wa kiume bila kuwasahau wa kike. Nikasema hapana, nitafungua nguo za kike na nguo za kiume. Kama mnavyoona ndugu waandishi, kuna nguo za kike na nguo za kiume. Yani ni kitu ambacho nakipenda, nashinda kuongea, si ni furaha imepitiliza, sielewi.
Sawa. Kwa mtu ambaye sasa hivi anatazama interview hii, nadhani kwa kila biashara ambayo inakuwa inafunguliwa mara nyingi inakuwa na discount, kwa maana kwamba bei punguzo. Kwa wateja wako unaweza kuambiaje, pengine kuna punguzo lolote ambalo umewaandalia kwa msimu huu, hasa kuelekea msimu huu wa sikukuu ama msimu wanadai kwamba wenyewe wa Oktoba kutiki?
Huu ni msimu wa Oktoba Kutiki. Mimi kama Happy Collection, kama CEO nimewaandalia pungufu kubwa sana ya nguo ambazo nguo tunauza shilingi 50,000 tutawafanyia kwa shilingi 30,000. Yani punguzo ni kubwa sana. Nguo ya 15,000 tutaifanya kwa 10,000, nguo ya 30,000 tutaifanya kwa 15,000. Yani tunaenda, punguzo ipo sana mpaka tarehe 1 mwezi wa 11 ndio punguzo letu itakuwa limeishia hapa.
Kuna muda huu ndugu yetu kutokea Kigamboni au mwingine kutokea Chanika au mwingine kutokea Buza kule kwa kina Isaac DK Mkorongo ama kutokea kule kwa kina Bongo Brush, anatamani kufahamu Happy Collection inapatikana sehemu gani kwa Dar es Salaam?
Aha, okay. Happy Collection inapatikana Ukonga Mombasa, mkabala na Gongo la Mboto. Kwa hiyo tupo hapa, ni location nasoma Ukonga Mombasa. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha sana waje hapa, delivery ipo, kuna nguo nzuri sana, kuna t-shirt, kuna jeans kali, yani kuna kila aina ya nguo, delivery ipo. Yani popote pale ukipiga simu, simu yetu ya mkononi ipo, ya mezani ipo, ukipiga tunakurukia popote. Yani sisi kama Kikua wa Alibaba, kifupi tumejipanga.
Na mikoani mnatuma?
Yani popote, yani popote tunakutumia, huo mkoa gani, si Geita, si wapi wapi, sisi tunakutumia, tunakufungia mzigo wako kwa usalama zaidi, tunakutumia mzigo wako. Na ukishaupata, nadhani feedback atazituma na mitandao ya kijamii, nadhani kama mnafuatilia nitapost feedback.
Okay. Sawa. Sasa kuna mtu amesikia kwamba mnafanya delivery na apige simu na hajui namba zenu za simu zinapatikanaje. Pengine labda kwa faida ya mteja unaweza kutaja namba za simu, lakini pia kutaja mitandao ya kijamii ya ofisi inapatikanaje na inaitwaje.
Kwa namba za simu nadhani kwenye mimi TikTok natumia Cute Happy. Ukiingia pale utaona namba yangu ya simu kwenye bio yangu, na pia namba zangu za simu zingine ni kama hizi hapa, au unaweza kunipata kwa 0719464466. Ukipiga muda wote napokea na kufanyia huduma yako nzuri.
Neno moja kwa vijana wapambanaji, wakina dada wapambanaji, hasa wenye kalba ama kalma kama ya kwako.
Mimi napenda kuwashauri wapambane kwa sababu muziki sio yani sio muziki mtoto, yani muziki ni mkubwa, wapambane afu wasikate tamaa, yani jitihada, weke jitihada kwenye kitu ambacho nakipenda. Mimi nilikuwa nasema napenda nije kufungua ofisi kubwa, niwe na reception yangu, yani niwe kama CEO Happiness, yani nilikuwa napenda sana. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kudra za Mwenyezi Mungu, leo hiki kidogo nimeweza kufanikisha na ambacho nimeonyesha. Inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia huko mbeleni, nina ndoto ya kwenda mpaka China, niwaletee nguo kutoka China. Basi naombeni dua zenu na baraka zenu katika hili swala langu ambalo nimelianzisha.
Umeongelea kwa vijana, na neno la kumalizia kwa wateja wako lipi unawaambia?
Wateja wangu wa Happy Collection nawapenda sana na nawakaribisha sana Happy Collection, mje mjionee vitu vizuri sana na mje mnunue, mniungishe niweze kutoka hatua hii niliyokuwepo nifike hatua kubwa zaidi ya hii ambapo nimefungua leo. Nawapenda sana, karibuni sana Happy Collection.
Subscribe Miujiza TV.